Aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati anatarajiwa kupumzishwa kesho kule manyumbani mwake Kitale. Lakini kuna jambo fulani ambalo watazamaji wangu linaendelea kutendeka sasa hivi hapa nchini Kenya. Yaani wananchi badala wahuzunike kuhusiana na kifo cha Wafula Chebukati, badala yake wanafurahia. Kuna hii video mtazamaji wangu nataka nikuonyeshe uweze kusikiza vile ambavyo wananchi wanazungumza kuhusiana na kifo cha Wafula Chebukati. Yaani hata wanasisitiza kwamba yeye aende akazikwe mapema sana kwa sababu ni kama hawana haja naye. Hebu sikiza huu ujumbe mtazamaji, alafu tutaendelea.
Chebukati. Enda kabisa, enda kabisa. Aende, aende. Pelekeni huyo mbio mbio. Peleka mbio. Asisimame, peleka mbio. Aende mbio mbio. Chebukati, enda, enda. Enda. Aende mbio, aende mbio. Kwenda kabisa. Aende. Enda. Wamzike asubuhi. Azikwe asubuhi. Aende. Azikwe asubuhi.
Naam, familia ya mwenda zake Wafula Chebukati imekuwa na kipindi kigumu baada tu ya Wafula Chebukati kuiaga dunia mwezi uliopita. Wananchi badala ya kuhuzunika kuhusiana na hiki kifo cha Wafula Chebukati, badala yake wamekuwa wakisherekea na kufurahia. Na kama vile ambavyo umeweza kuona kwenye hiyo video fupi ambayo nimekuchezea hapo awali, wananchi kutoka kule Kitale ambako ndio manyumbani kwake kwa Wafula Chebukati, yaani wanasema ya kwamba wacha aende akazikwe. Walisikika wakisema ya kwamba wacha tu Wafula Chebukati akufe kwa sababu ni kama hawaoni umuhimu wowote wa Wafula Chebukati hapa nchini Kenya. Ilifikia kiwango mpaka familia ya mwenda zake ikaanza kuomba Wakenya angalau wasisherekee kifo cha Wafula Chebukati, bali waungane na familia ya Wafula Chebukati kuomboleza kifo chake. Lakini Wakenya, watazamaji wangu, wanaendelea tu kusherekea kifo cha Wafula Chebukati. Siku ya kesho, watazamaji wangu, ndio siku ya mwisho ambayo Wafula Chebukati atakuwa anapumzishwa kule manyumbani kwake. Na unajua ni kwa nini watazamaji wangu wa Kenya wako na uchungu na huyu Wafula Chebukati, kumchukia kiwango ya kwamba wanafurahia kifo chake? Ni kwa sababu wananchi wanaamini ya kwamba haya mashida yote ambayo wanayapitia sasa hivi ni kwa sababu ya huyu Wafula Chebukati. Wafula Chebukati ndio aliweza kumtangaza William Samoei Ruto mshindi kwenye ule uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022, kinyume na yale matokeo ambayo yalikuwa yametokea kwenye ule uchaguzi wa urais, kwa sababu kipindi kile kulishuhudiwa mgawanyiko kati ya Wafula Chebukati na wale makomishna wengine wa IEBC, na wale makomishna ambao hawakukubaliana na ushindi wa William Samoei Ruto, na kwa hivyo kukakuwa na utengano. Ilikuwa ni jukumu la Wafula Chebukati peke yake na makomishnas kadhaa ambao walikubaliana na ushindi wa William Samoei Ruto. Kwa hivyo watazamaji wangu, wananchi kutoka kipindi kile wamekuwa wakimchukia Wafula Chebukati, na ndio unaona hata kifo chake sasa hivi, badala ya Wakenya kuhuzunika, Wakenya wanaendelea kufurahia vile ambavyo Wafula Chebukati ameiaga dunia. Watazamaji, nataka niwapatie fursa tena muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa familia ya Wafula Chebukati, huku tukitarajia aweze kupumzishwa siku ya kesho. Na kabla sijawekea ujumbe watazamaji, na waomba muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kuacha sisi, hiyo ni njia mbaya sana. Hata mimi mwenyewe nikasema mimi ndio natangulia kukufa kuliko watoto yangu. Hawa watachukua wasichana ya watu, wazae watoto wanaita jina yangu. Ni sasa mtoto yangu anakufa, nani ataniita jina? Nikasema hapana, naona vibaya. Naona vibaya, lakini Mungu, Mwenyezi Mungu anachukua ile ambaye anapenda, basi anamtoa. Nikashukuru Mungu, muweke mahali pema, tutaonana. Na watu ndio wanasema maneno mengi.
Wengine wanasema oh, walikuwa hawa wanacheza, wengine wanalia. Ukikufa ndio ujue marafiki wako wangapi, na wote hauwezi kuwachukulia vibaya, sababu kila mtu ako na njia yake ya kuongea. Basi anaongea hivyo tu, na tunakaa mpaka saa hii. Atakuja tarehe 8 kumsindikisha tu. Atakuja hapa kwa papa na mai na mama, basi na naenda kwake Matunda huko, mahali tutaenda kumshika.
Kwetu sisi ni uchungu that we've lost him. And especially when you see a lot of character assassination, it hurts us as family because we know the type of person he was. And I really wish to tell Kenyans, myself included, that the man they are crucifying, that person we are crucifying that person for the sins he never committed. We are crucifying somebody who is as clean as snow. We expect temporarily, tentatively, we've made arrangement that there will be a requiem mass in Nairobi. One of the places, I don't want to mention which, because that is the mandate of the Nairobi Committee. Then from there, the body is expected to be lifted, airlifted to Kapomboi home for the family service and viewing of the body. Then thereafter, the body is expected now to be taken to his place of rest, that will be Sapata in Kiminini constituency. Since was it October, actually November 2022, baada ya kura, the general election, the gentleman complained about an eye ache.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, hiyo ni familia ya mwenda zake Wafula Chebukati wakizungumza tu baada ya Wafula Chebukati kuiaga dunia. Watazamaji, nilikuwa nimewasimulia hapo awali chanzo cha Wafula Chebukati kuugua na hatimaye kuiaga dunia akiwa hospitalini kule jijini Nairobi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona Wakenya wanasherehekea. Je, ni sahihi kwa kumsherehekea mwenda zake? Sababu yale ambayo tunayashuhudia sasa hivi, watazamaji wangu, ni tofauti sana na ni kama haijawahi kufanyika hapa nchini Kenya. Kumekuwa na viongozi wengine ambao wametangulia, wameiaga dunia, lakini hawajawahi kuchukiwa kiwango ya kwamba kifo chao kinasherekewa kama kifo cha huyu aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini nawakumbusha muweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa muwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.